Ni kwamba kuna maziko ya kipekee ambayo yanaandaliwa huko Siaya. Mazishi hayo ni ya aliyekuwa diwani wa mji wa Siaya John Orwenjo ambaye anasemekana atazikwa ndani ya nyumba yake. Kwa mujibu wa wazee, hayo ni matakwa yake mwenyewe mwenda zake kabla ya kuaga dunia. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Wakazi kutoka kijiji cha Nyachwinya kaunti ya Siaya ni wenye huzuni baada ya kumpoteza mzee John Orwenjo Omida. Mazishi yake yatakuwa ya kipekee, ikisemekana yataambatana na mila na desturi za jamii ya Luo kutoka ukoo wa Alego Kakan.
We are doing something that has not been done for a very long time. We are not building a house around the grave of Orwenjo, but we are burying him in his house. That hut, that house of his is where we are burying him.
Wazee katika eneo hilo watafuata taratibu zote alizotaka marehemu kama heshima ya mwisho kwa mwenda zake.
I know some of you are saying that if you have gone to school, then you should forget about your tradition. Far from the truth. One thing that we must know is that we must know our roots. Our roots make us live a disciplined life.
Going forward, and this is something I'm actively doing, going forward, we as elders will be trying to establish certain things that remain a norm, that can be a norm for the time being.
Wamependekeza kuhifadhiwa kwa utamaduni huo.
The dead, especially those who have just died, they are not dead. They are called the living dead. They are not dead yet. They are still living. So they eat together with us. They do everything with us. That's why when he's buried in the house, we are in close contact with him. As time goes, he will die and go to the spirits.
Mwenda zake atakumbukwa katika uzito wake wa siasa tangu mwaka 1974, ikisemekana alikuwa kigogo eneo hilo, akijaribu mara kadhaa kupigania uongozi wa chama cha KANU bila mafanikio. Kevin Mutai, NTV.